Baada ya lile tukio ambalo tuliweza kulishuhudia ukumbini wa wakati wa sherehe ya bwana mkubwa ambaye ni Jux, leo hii bibi ya Zuhura pamoja na Diamond Platnumz wameweza kufunguka kutokana na situation ile ambayo iliyoweza kutokea pale. Wengi waliweza kuhoji sana kuhusiana na lile dongo ambalo aliloweza kulituma Diamond Platnumz kwa hasira na makasiriko, lilikuwa linamuhusu nani? Lakini pia bibi Zuhura pia aliweza kuhojiwa na kusema kwa nini haukuweza kutangulizana na bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz, na wakati tunajua kwamba nyie watu wote ni wapenzi na tuliona wenzenu couple nyingi sana ziliweza kuingia pale na wapenzi zao na wapenzi wao na wakiwa na furaha, lakini nyie imekuwa tofauti. Mwingine kaja saa 4, mwingine kaja saa 5, mwingine kaondoka saa 2, mwingine kaondoka saa 1. Hii imekaaje kwa upande wenu? Lakini leo hii bwana, acha tuanze na bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz baada ya kuhojiwa na kusema na kuulizwa kwamba kwa nini uliweza kutumia nguvu kubwa na makasiriko kuweza kuimba ule wimbo wako, hii imekaaje? Akamwambia Diamond akaweza kufunguka na kusema kwamba na vitu ambavyo havijakaa sawa kwa upande wangu au kwa upande wa watu wengine. Kwa hiyo ni lazima uweze kuwapa watu burudani ya hapa na pale ili waweze kuenjoy zaidi. Lakini akasema mwandishi wa habari akamwambia kwamba lakini umeimba kwa makasiriko na hatujakuona ukiwa pamoja na bibi Zuchu. Wewe umekaa meza ya nyuma, umekaa meza ya mbele, bibi Zuhura amekaa meza ya nyuma kabisa. Hichi kitu kimekaaje? Akasema siku moja moja lazima kila mtu aishi maisha yake, kugandana gandana nako sio kuzuri sana. Sasa hii kauli imewapelekea watu wengi kusema kwamba Zuchu na wana kwamba anamganda sana Diamond Platnumz mpaka kufikia Diamond kuweka wazi kwamba hahitaji maisha yale ya kugandana gandana kila wakati. Hili bwana, hili limeweza kuweka migogoro mingi sana au viulizo vingi sana kwa mashabiki kusema kwamba Diamond mpaka saizi na maana kwamba kashamchoka Zuchu. Ni bora tu amwambie mapema kwamba mimi sikuhitaji, lakini sio kuongea vitu vya hovyo kama hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Tukirudi katika upande wa Bibi Zuhura baada ya kuulizwa kwamba kwa nini ulikataa, haukuweza kufika karibu, haukuweza kuongozana na bwana mkubwa ambaye ni Diamond, akasema mambo ni mengi sana, hivyo mimi sikuweza kwenda naye au kutanguliana naye kama ulivyoona yeye aliwahi, mimi nilichelewa kutokana na mambo yangu ambayo hayakuweza kukaa sawa. Lakini pia aliulizwa kwa nini umekataa kuhojiwa na bibi Aaliyah, hii kitu imekaja? Akasema siwezi kuhojiwa na mke mwenzangu ambaye tumeweza kushare mwanamume mmoja, na leo hii aniulize kuhusu swala la mimi Diamond, kwa nini hamkuweza kufika pamoja. Mimi kwa binafsi nasema huo ndio tunasema umbea. Kwa hiyo sikutaka kabisa kuhusiana na hilo swala. Simpendi mtu mnafiki hata kidogo. Bwana anawapa tu za juu juu au za chini chini kwamba hawa watu wawili ambaye ni Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz bwana wameweza kurudiana. Wameweza kurudiana. Hili nitarudi kwa mara nyingine kuliongelea vizuri ili muweze kulielewa vizuri kabisa. Tukirudi katika upande wa comment, wengi wameweza kucomment, wengine wamesema kwamba hawa wanatafuta kiki, wengine wanasema mapenzi yenu ni mambo yana migogoro sana, wengine wakasema Zuhura tafuta mume sahihi, Diamond Platnumz anakupotezea muda, wengine wakasema Diamond Platnumz anajisikia sana. Bwana, nikusii tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Naomba nikutakia wakati mwema na siku njema.